Yako wapi hayo magonjwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka watumishi wa Mwokozi? Kwa kabla ya kufanya chochote kwa huyo mtu, yani nitegemea maaskofu watakuwepo kwa sababu hiyo ndio kazi yao. I wish kwamba watakuwepo kwa sababu wanadili na watu. Hello. Kwa sababu ni rahisi mtu kufika na mwekea mkono mtu lakini hajui kwamba tatizo ni nini. Ndio maana mimi wanaokujaga ofisini wote ili niwaombee, siwawekeagi mkono haraka. Tunapiga story kwanza. Namuuliza, ehe, ilikuwaje? Imefanyeje? Naweza kujikuta kwamba nabaini kwamba huyu imani yake iko chini. Huyu ujinga umekaa kichwani. Huyu alifungulia mlango ibilisi kapitisha nini? Mashambulizi. Na kila aina hapa ina namna ya kushughulikia. Kila aina ya ugonjwa hapa ina namna ya kushughulikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa watumishi wa Mwokozi? Kwa kabla ya kufanya chochote katika huyo mgonjwa, kwanza elezea, muulize maswali. Ni kama vile ukienda hospitalini, sawa? Ukienda unaumwa, kwani unafika tu dokta na kuchoma sindano? Hapana. Yaani hata kama uko serious, kwanza maelezo. Ehe, ilikuwaje? Alishikwaje? Ulianzaje? Ehe. Kwa hiyo unapata ile clarification, yani maelezo ya kina kwamba huyu alikuwa amelala, ghafla tu tukashangaa tu katokea iliyotokea, kaparalyze. Sasa mtu amelala, ameamka ameparalyze. Nini maana yake? Amelala bila kusamehe huyo mtu. Akili yake hakulala nayo. Amelala na msongo wa mawazo, labda wanamdai, wanafanya kitu gani. Kwa hiyo ndani kumeumia, moyo ukawa mpana, pressure imeinuka, kwa mfumo wa damu umeshindwa kutembea sawa sawa, oxygen imeshindwa kwenda kwenye mishipa. Kwa hiyo mtu kapigwa pressure, kapigwa paralyzing. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa watumishi wa Mwokozi? Kwa hiyo ni vyema kujua historia ya huo ugonjwa kabla ya kushughulikia huo ugonjwa. Ukishajua historia ya huo ugonjwa, ndipo unaweza kushughulikia nini? Huo ugonjwa. Bila kujua chanzo cha huo ugonjwa huwezi kujua. Sasa uponyaji katika haya makundi matatu pia umegawanyika katika mambo matatu. Mambo matatu ambayo utayatumia kumponya mtu. Kuna makundi matatu pia. Makundi matatu. Ugonjwa wowote lazima utibiwe katika haya makundi matatu kiroho. Kiroho. Kwa lazima kiroho ujue kwamba natumia njia ipi kumwombea huyu mtu aponye. Nitatumia mbinu ipi kumwombea mtu apone. Sasa hapo unatakiwa uwe na ile sauti ya kusikia ndani, lakini uwe na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ugonjwa wowote kiroho unaponywa katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kutumia jina la Yesu. Jambo la kwanza ni kutumia jina la Yesu. Na ukisoma Isaya 9 na ule mstari wa 6 inaelezea kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kifalme, nini na nini na nini. Inaelezea hapo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, aliyachukua mateso yetu, masikitiko yetu. Amen. Kwa jina la nani? Jina la Yesu. Kwa andika Isaya 9:6, lakini Isaya hiyo 45:13. Isaya 45:13 na Methali 28:22-31. Amen. Kwa hiyo uponyaji unapatikana tu kwa jina la Yesu. Kwa ukitumia jina la Yesu, kuna mwingine ukitumia tu jina la Yesu Ukianza kusema katika jina la Yesu pokea uzima, anapokea nini? Uzima. Amen. Amen. Lakini njia nyingine ni kutumia damu ya Yesu. Through the blood of Jesus. Kupitia damu ya Yesu. Amen. Nitawaeleza tofauti hapa iko wapi. Amen. Kwa mwingine atatumia damu ya nani? Damu ya Yesu. Kwa nini damu ya Yesu? Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza 8 hadi 9. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9. Lakini na Ufunuo 12:11. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana nini? Ya mwana kondoo. Kwa nini damu? Na kwa nini jina? Biblia ikasema tumepewa jina lenye mamlaka. Amen. Jina la Yesu limepewa mamlaka. Yesu akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Kwa jina la Yesu limebeba mamlaka ya kuponya magonjwa yote. Amen. Damu ya Yesu imepewa mamlaka ya kutakasa. Kwa lazima utumie jina la Yesu au utumie damu ya Yesu. Hello? Hello? Yesu oye. Tunatumia jina la Yesu kwa kuamrisha vitu vitoke. Amen. Tunaamrisha. Tunasema na kwa jina la Yesu toka. Maana kile kitu ama ile roho ile nguvu inatoka kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la nani? Ndani ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu linatumika kwa kuamrisha, sio kwa kubembeleza. Amen. Sasa kama huyu mtu amekutana na mambo ya unajisi, amen, kakutana na mambo ya nini? Ya unajisi. Pale huamrishi, kwanza unaita damu ya Yesu imtakase, kwa sababu amekutwa na mambo ya nini? Ya unajisi. Kwa tayari ameshajichafua, tayari huyo ni mchafu mbele za nani? Za Mungu. Sasa kabla ya kutumia kuamrisha kile kilichomchafua, cha kwanza lazima umtakase. Unaita damu ya Yesu ifanyeje? Imsafishe. Ni kama vile mtoto kajichafua, kajiarishia. Sawa? Lazima uanze kufanyeje? Umsafishe. Unaondoa ule uchafu. Amen. Ndipo unaanza kumwambia sasa, siku nyingine usijinye. Unamwamrisha, unampa maelekezo. Kwa lazima ujue hapa nitatumia jina ama hapa natumia damu. Hello? Lazima ufanyeje? Ujue kwamba hapa huyu kwa maelezo haya nitatumia jina la Yesu. Huyu kwa maelezo haya nitatumia damu ya nani? Ya Yesu. Ama kwa maelezo haya nitatumia vyote viwili, damu na jina. Naeleweka mpaka hapo? Na hata kama wewe kuna mambo, kuna magonjwa yanakuandama, lazima ujue haya magonjwa yamenifata, nimetumia mlango upi? Ni kukosa, ni upumbavu wangu ndio umesababisha haya magonjwa, ama kuna mahali nilikataa kabisa kumwamini Mungu ndio amesababisha magonjwa yaingie? Kwa sababu ukisoma pale Biblia inasema Mungu mwenyewe ataruhusu magonjwa ya Misri yawakute. Sio shetani, ni Mungu ndo anaruhusu hayo. Ukienda pale kwenye Kumbukumbu la Torati 28:15 anasema na laana hizi zote zitakujilia na kukupata. Nani anaziruhusu? Mungu. Kwa sababu gani? Umekataa kumsikia nani? Mungu. Kwa kuna magonjwa yanakuja kwa sababu ya mtu kutokumwamini nani? Mungu. Labda tunakwambia njoo kwenye ibada, njoo kwenye maombi, Wewe unaona kama vile ni kitu ambacho ni cha kujifanyisha tu, yaani kama ni upuuzi, sawa? Au anakuambia toa fungu la 10, acha kuiba. Wewe unaona kama vile labda wanataka hela. Manake unakataa kuamini kwa habari ya fungu la nini? La 10. Unakataa kuamini kwa habari ya nini? Ya sadaka. Sasa kuna magonjwa yanaambatana na mtu kutokuamini. Kwa sababu ya kutokuamini, Mungu anaruhusu apigwe na ule ugonjwa, kwa sababu yeye katika Mungu haamini. Na kundi hili la kutokuamini sio la wapagani tu, hata walokole walioko kanisani limo. Ndio unaweza kukuta mtu ameokoka ana pressure, ana kisukari, ana sijui nini, yani hivyo, ana paralyzing, ana magonjwa fulani hivi ambayo ni ya aibu aibu. Yale magonjwa ya aibu yote yanatokana na Mungu kutokumwamini, kwa sababu unakuwa kama humwamini nani? Mungu. Mungu hawezi kuondoa ugonjwa mpaka uamini anachokwambia. Kwa unaweza ukawa ugonjwa uko hapo kwa sababu ya kupewa adabu na Mungu. Muulize Miriam kwenye kitabu cha Kutoka. Alikataa kumwamini Mungu kupitia Musa, ndipo Mungu akaruhusu ukoma ukamtandika ule ukoma. Kwa ule ukoma ulivyomtandika ndipo akamrejea Mungu. Watafuta namna ya kumrejea Mungu. Waliporejea Mungu, Musa akaenda akamlilia Mungu, ule ukoma ukafanyeje? Ukakoma. Naeleweka watumishi wa Mwokozi? Mnanielewa watumishi wa Mwokozi? Naeleweka eh? Yes. Lakini njia ya tatu ya mwisho ya kuponya ugonjwa ni kupitia neno la Mungu. Ni kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu pia linaponya. Ukisoma Zaburi ya 107 na mstari wa 19 hadi wa 20 utapata kulijua neno. Neno, ukilijua neno la Mungu linakuponya. Lakini ukisoma tena Waebrania 9:12 inazungumza kwa habari ya nguvu ya neno la Mungu. Inasema neno la Mungu ni kama upanga unaoweza kugawa nafsi na roho, ukatenga huko, ukatenganisha kitu huko. Kwa neno la Mungu linatumika kumponya mtu. Sasa narudi kwenye hoja sasa. Narudi kwenye nini? Kwenye hoja. Mtu yeyote ambaye anaumwa kwa sababu ya upumbavu. Kwa sababu ya nini? Ya upumbavu. Anahitaji alijue neno. Ndio maana nikasema huyu mtu hata ukimwombea hawezi kupokea uponyaji kwa sababu ugonjwa upo kwenye akili. Ndio maana Yesu akasema nendeni mkawafanye mataifa wawe wanafunzi, wafundisheni neno. Kwa lile kundi la kwanza kabisa lile linaponywa, lile kundi la wajinga. Amesema enyi wajinga acheni ujinga mkaishi. Lile kundi la wajinga linaponywa, sio kwa jina la Yesu, sio kwa damu ya Yesu. Linaponywa kwa kulijua neno, kwa sababu ujinga ndio umekaa kwenye akili. Sasa unaweza ukawa kanisani kama hutaki kufundishwa na unafundishwa hutaki kuelewa, unaweka kwenye hili kundi. Kwa unakuwa lakini una magonjwa kwa sababu ya kuto kupata ule ufahamu. Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Cha ufahamu, cha maarifa. Na maarifa ndiyo nguvu ya mtu. Mtu yeyote ambaye amebeba maarifa ya kiungu ana nguvu ya nani? Ana nguvu ya Mungu. Na akiwa na nguvu ya Mungu hawezi kushambuliwa na magonjwa. Kwa kundi la kwanza ambalo ni wanaugua kwa sababu ya ujinga, lazima wafundishwe neno la nani? La Mungu. Ndio hii nimwambia kuna siri iko hivi. Kuna mtu mwingine utamkomalia, natoka kwa jina la Yesu, unaomba usiku na mchana, unaomba, unakemea, pepo halitoki, ugonjwa hautoki. Ule ugonjwa umekaa kwenye ujinga. Kwa dawa ya kuponya huo ugonjwa sio kukemea, sio kuomba.
Dawa ya kuponya ule ugonjwa ni kumfundisha neno. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Mnanielewa watumishi wa Mwokozi? Kwa dawa sio kusema hey, toka. Kwa mtu anakuja mgonjwa, wewe kazi yako tu unaweka mikono. Biblia imesema usiwe mwepesi wa kuwekea mikono watu bila kujua nini kinachosababisha. Yesu oye. Yesu oye. Ninyi mmekusudiwa kuijua kweli leo. Amen. Jipigie makofi. Kuna kitu unakielewa eh? Kuna ufahamu unaingia eh? Yes. Kwa na kueleza ukweli, kuna mwingine utafunga hatopona, utaomba hatopona, utatoa sadaka hatopona, ni kwa sababu kuna ujinga umekaa wapi? Kichwani mwake. Kwa akishaacha ule ujinga ndipo anafanyaje? Anapokea uponyaji. Ni magonjwa yanayotokana na ujinga. Kwa lazima litumwe neno ndo liende pale likamsaidie. Neno ndo linaenda kunamwambia hiki kimekaa hivi, hiki kimekaa hivi, hiki usifanye hivi, hiki fanye hiki, hiki Mungu amesema hivi, hiki Mungu hajasema hivi. Niseme kitu? Niseme kitu? Nitawafunulia siri leo. Biblia imesema azinie na mwanamke hana akili, amtaki tena. Amtaki tena. Azinie na mwanamke hana akili, hana akili kabisa. Kwa magonjwa yanayotokana na zinaa yote ni ya ujinga. Kwa yale usijisumbue kukemea yule kwanza mpaka ajue kwamba alifanya ujinga. Akishatambua amefanya ujinga ndipo airudie neno. Akisharudia neno ndipo anakuja kwenye utakaso. Damu ya Yesu inafanyaje? Imtakase. Ikishamtakasa ndipo unatumia jina la Yesu sasa. Naeleweka watumishi wa Mwokozi? Naeleweka watumishi wa Mwokozi? Amesema azinie hana akili. Maana yake ukienda kuzini ukapata ugonjwa, ule ugonjwa umetokana na ujinga wako. Kwa kinachokushughulikia pale sio pepo, ni ujinga. Kinachokushughulikia pale sio Mungu, ni ujinga wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ugonjwa ule hautoki. Ndio maana unaona mtu hata akipata ukimwi ni ngumu kutoka. Kwa sababu gani? Aliutafuta ujinga ulimputa. Kwa sababu ukimwi pia umegawanyika katika makundi mawili. Kuna ukimwi kama pepo linatumwa, kuna ukimwi unaotokana na ujinga. Likiwa kama pepo ni rahisi huyo mtu kuponywa. Na nishawahi kuombea karibuni watatu wakapona. Na zaidi ya watu ambao nishaombea, unatokana na pepo, lakini ni ujinga, hautoki mpaka atambue kwamba amefanya ujinga. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa kuna ukimwi unatokana na ujinga na kuna mwingine unatokana na nini? Na pepo. Kuna mapepo yanatumwa ya ukimwi. Hata kifua ni hivyo hivyo. Kifua. Pressure hivyo hivyo. Kuna mapepo ya pressure yanatokana na ujinga wako. Biblia imesema katika Waefeso 4 inasema usilale na hasira. Wewe ukilala na hasira, lile sio ni pepo linakuja. Kwa unakaa na moyo wako uko pu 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 pu. Kwa hiyo kwa kuwa moyo wako unakimbia mbio, wanaleta mapepo ambayo yanaweza kukimbiza moyo wako mbio vizuri. Ndio maana imesema usilale na hasira. Isifike usiku. Yaani kasirika, lakini ikifika saa 12 samehe. Jua lisizame unalala na ile hasira. Ukishalala na ile hasira tayari umefungulia mlango. Nenda kasome kitabu kile cha Baba cha Kushinda Nguvu za Giza, ukurasa wa 6, utaelewa.
Anazungumza ukilala na hasira, maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho milango yako inakuwa iko wazi. Na kama milango iko wazi, ni rahisi shetani kukushambulia. Usilale umekasirika, usilale umemnunia mtu, usilale sijui una mabifu na mtu, usilale na chochote ambacho kinakufanya usipate kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kabla ya kufanyia hapa maombi, lazima tujue wewe ugonjwa wako unatokana na nini. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watumishi wa Mwokozi? Hii nawafundisha ni kibibilia, sio kibiolojia. Yesu oye. Yesu oye. Kuna magonjwa yanatokana na upungufu wa imani. Na Yesu akaja akasema hivi, enyi wenye imani haba. Akasema sikutumwa kwa watu ambao wana imani. Sikutumwa kwenye mbwa. Nimetumwa kwa jamii ya wana wa Israeli. Watu wa Israeli ni watu ambao wana imani, kwa sababu baba yao Ibrahim alikuwa ni baba wa nini? Wa imani. Kwa wewe unapoingiza imani, manake unaingia kumwamini Mungu. Sasa kuna magonjwa ambayo usipomwamini Mungu yanakuja hayo hapo. Usipoamini kwa habari ya fungu la 10 yanakuja. Sadaka yanakuja. Usipoamini kuhusu sijui maombi yanakuja. Sijui kuhusu nafasi umeopewa huamini, unaona kama vile ni utani. Kuna vitu vinakuja hapo. Mbona mmekuwa kimya watumishi wa Mwokozi? Unajua watu wanashambuliwa kwa sababu ya kukosa hii. Twende sasa. Nakimbia nimalizie ili tuingie kwenye zoezi lenyewe. Haya, magonjwa yanayotokana na ujinga yaandike. You have a mic? Okay. Lacking of knowledge is a source of all diseases.
Kukosa maarifa ndi chanzo cha magonjwa yote.
Lacking of knowledge, right?
Kukosa maarifa, andika.
Lacking of knowledge
Kukosa maarifa
is a source of all disease.
ndiyo chanzo cha magonjwa yote.
That person cannot be cured until they understand.
Mtu hawezi kuponywa au kutibiwa pasipokuwa na ufahamu,
Until he get a knowledge and understanding.
mpaka amepata ufahamu na maarifa,
Because that type of disease,
kwa sababu aina hiyo ya ugonjwa
it caused by ignorance
inasababishwa na ujinga
and the foolishness.
na upumbavu.
So this person needed teaching,
Hivyo mtu huyu anahitaji fundisho,
not deliverance,
sio ukombozi,
not sanctification, but he need teaching the word of God
sio utakaso, lakini anahitaji fundisho la neno la Mungu
to get healing.
ili apate uponyaji.
Kukasirika ni nini? Ni ujinga.
Get mad is an ignorant.
Kwa hiyo magonjwa haya ni kama yafuatayo.
The sickness are as follows.
Kwa mfano, magonjwa yanayohusiana na upumuaji,
For instance, the sickness of respiratory system,
pressure, kisukari,
pressure, diabetes,
madonda ya tumbo.
ulcers,
Kwa sababu madonda ya tumbo yanatokana na mtu mwingine amezila kula.
because others ulcers caused by not to eat.
Mmepishana na mke wako anakuwekea chakula sili.
You quarrel with your wife, you quit eating.
Sawa. Njaa inakukunguta, mwisho wa siku unapata madonda nini? Kwa sababu kwenye tumbo kuna asidi
There is acid in the stomach
inaitwa hydrochloric acid.
called hydrochloric.
Sio, umeelewa mpaka hapo? Sasa nenda maabara katafute hydrochloric acid na kazi gani.
Go to the laboratory and look at the function of hydrochloric.
Aliyesoma kemia anaweza kanielewa.
Those who studied chemistry understand.
It is very dangerous chemical.
Ni hatari, asidi ya hatari.
Inaweza ikakata huu mfupa ukapu ikauondoa.
Can even cut your bones.
Sasa ndio Mungu ameweka kwenye nini? Kwenye tumbo.
That is what God put in our stomach.
ambapo ile ndio ina kazi ya kuja kuvunja vunja chakula.
That is the function to disintegrate the food into pieces.
Si umeelewa mpaka hapo?
Do you understand?
Ndio maana unakula chakula kinanukia, unatoa kinanuka.
That is why you eat a smell food, but you produce what is stinking.
Ni kwa sababu ya ile asidi.
It is because of the acid.
Sasa mtu anayekasirika
The one who always got mad
anamwaga nyongo nyingi. Anamwaga nyongo nyingi, asidi nyingi.
release a lot of acid in the stomach.
Si umeelewa mpaka hapo? Wewe unanuna tu
You always get mad.
nini? Unaruhusu uchungu unakuwa mwingi.
You allow more bitterness in your heart.
Sasa asidi ina kazi moja.
The function of acid,
Ikiingia kwenye small intestine,
when it enter kwenye utumbo mdogo,
sawa, yenyewe inataka pale ikute kwamba kuna ni large intestine.
kwenye utumbo mkubwa,
Sawa, ikute kuna chakula ili ikivunje vunje ikivunje vunje ikivunje vunje kipelekwe kwenye utumbo mdogo,
needs to find food and to destroy into pieces, transfer to the small intestine
kifanyiwe ile nini kinaitwa to be absorbed, kufyonzwa.
ili kiweze kufyonzwa.
Yes. Ili kiweze kufyonzwa kuingia ndani ya damu, kiende kikafanye kazi.
Enter in the blood and go to function in the body.
Sasa acid inakuja, hamna chakula,
When acid came, there is no food.
hainaga tabia ya kurudi.
Has no tendency to return.
Kwa yenyewe inaanza kula utumbo.
It has to eat your intestine.
Ndio unasikia mtu maumivu ya tumbo,
That is why we got stomach ache
sijui kiuno, mgongo.
and waist ache and back ache.
Kwa sababu nini?
Because
Ujinga wa kukasirika.
the foolishness of getting mad.
Hayo magonjwa unatakiwa ufundishwe usikasirike.
You have to be taught not to get mad.
Ndio maana ukienda hospitali wanakuambia zingatia muda wa kula. Kwani hujui muda wa kula kweli?
That is why when you go to hospital, consider the time of eating.
Kunywa maji mengi,
Drink more water.
kula kula matunda.
Eat fruits.
Ile ni elimu anakupa because you lack knowledge.
That is an education they give you kwa sababu huna maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Na nielewa.
How many of you understand?
So kila ugonjwa ni pepo.
Not every sickness is the demon.
Mwambie mwenzako Mengine ni ujinga wako.
Tell your neighbor no. Others comes from our ignorance.
Ni ujinga wako tu.
It is your ignorance.
Sasa sisi tumezoea walokole kila ugonjwa toka, shindwa, piga, wapa.
New born again, we used to rebuke.
Kumbe pepo ni ujinga wake.
That demon is your ignorance.
Ukemee madonda tumbo.
Are you rebuking your ulcers?
Akitoka hapa aenda kukasirika tena nyumbani.
When you come from there, you go to get mad at your home.
Unajisumbua. Unajisumbua. Anaenda kumzilia mke wake, mume wake.
And you quit for your husband or wife.
Maana kuna watu wanajua kununa siku 5, mwezi mzima, wiki nzima.
Others know how to get mad for the 3 days, 1 week or a month.
Sasa huyo utamkuta
You found this person.
moyo umetanuka.
His heart expanded and have a heart attack.
Ana heart attack. Mashambulizi yani shinikizo la nini? La moyo.
And they have heart attack, pressure,
Halo? Si mnaelewa mpaka hapo? Mnanielewa mpaka hapo? Ana shinikizo la nini? La moyo.
has heart pressure
Kwa sababu yeye muda wote ni kukasirika, ni kujiwazia mabaya.
because you always get mad.
Halo?
Hello.
Sasa maana yake nini?
What it means,
Kisukari kinatokana na insulin hormone kushindwa kuibadilisha sukari kwenda kwenye glycogen.
diabetes comes, it caused by the failure of insulin not to change from salt.
The insulin hormone failed to convert the glucose into the glycogen.
Glycogen.
Insulin hormone
Homoni ya insulin
failed to convert
inashindwa kubadilisha
or to break the glucose in the body.
au kuvunja glucose mwilini because it is like this.
Kwa sababu iko hivi, vyakula vyote tunavyokula
All the food we partake has glucose.
vina sukari. Hata ugali una sukari.
Even ugali has glucose.
Sijui unaelewa mpaka hapo? Una kiwango kifulani hivi cha sukari.
There is a small amount of glucose in ugali.
Sasa maana yake ukila ule ugali,
When you partake it,
mle ndani Mungu ameweka kuna homoni.
there is a hormone.
Niwafundishe kitu?
Can I teach you this?
Niwafundishe kitu?
Can I teach you this?
Yaani ukiangalia jinsi mwili Mungu alivyoumba
How God created our body, you will rejoice.
utafurahi. Mungu ameanza kuumba mwili katika seli,
God started to create our body in a cell
akaja katika tissue,
and in a tissue
akaja katika organ,
and organs.
akaja anakuja ndio anakuja inaitwa organisms.
And that is where there is enzymes.
Tukisema organisms ni vitu, yani ni kila kitu, hata nywele ni organisms.
When we speak about organisms, we include everything.
Lakini tukisema seli
But when you speak about cell,
ni small unit,
ni mkusanyiko mdogo.
lakini zinafanya kazi
But it function
kwa kusapotiana na tissue.
by supporting each other with the tissues.
Kwa tissue inapatikana kwa kujumlisha seli.
Tissue is the combination of cells.
Naelewa mpaka hapo? Alafu tukitoka tissue,
When we come from tissue, when you combine all tissues, you get organs.
ukijumlisha tissue zote unapata organ, ambapo katika organ ndio utapata kuna moyo, mapafu, bandama.
And in an organ, there is a heart, lungs, kidney.
Lakini tissue ni misuli, nyama hizi.
But tissue is all about muscles and flesh.
Nimeelewa mpaka hapo?
Are you there?
Bandama, figo, ini.
Kidney, lungs,
Umeelewa mpaka hapo? Tukitoka hapo ndio tunakuja kwenye organisms.
and there is organism.
Sasa mfumo wa magonjwa unaanzia wapi?
Where does the sickness started?
Unaanza kwenye system ya seli.
Start in a cell.
Ndio maana mtu yeyote akiumwa anaenda kupimwa damu, yani seli zake ziko vipi.
That is where when someone goes sick, they are going to be tested through the blood.
Hakuna mtu anapimwa, anapimwa mwili.
No one be tested in a flesh.
Cha kwanza wanaanza damu.
First of all, they start with the blood.
Kwenye kiini is a basic unit
Ndiko kiini of somebody's life.
cha maisha ya mtu yalivyo. Wakikosa kule wanakuja sasa kwenye tissue.
When they miss there, they coming to tissue.
Wakikosa kwenye tissue wanakuja kwenye organ.
And from tissue to organ.
Wakitoka kwenye organ wanakuja kwenye organisms.
And from organ to organism.
Hapo na wachanganyi. Ndio hiyo wanasema nimeenda kufanyiwa scanning ya mwili mzima. Maana kile pale wamepiga organisms, yani kila kiungo wamekipima.
That is where you hear people tested all body. That is what we call organism.
Lakini ukienda ukapimwa mapigo ya moyo wamepima nini? Organ.
But if they test your heartbeat, that means that they test your organ.
Hawajapima organisms.
That is organ, heart, not organism.
Ukienda sijui misuli sijui nini kimefanyika,
If they test your muscles or anything,
wanaangalia zile tissue.
they are looking for tissue.
Unaelewa mpaka hapo?
Are you there?
Sijui nini wanapima damu, seli.
They test your blood, that is cell.
Sasa nini sasa? Katika uumbaji wa Mungu
In God's creation,
ametengeneza utaratibu kutoka kwenye seli
created a rules from cell to tissue,
kuja kwenye tissue, kutoka kwenye tissue kuja kwenye organ, kutoka kwenye organ kuja kwenye organisms.
from tissue to organ, from organ to organism.
Huo ndio Mungu ametengeneza.
That is how God created.
Sasa kuna spidi ya taarifa kusafirishwa kutoka eneo la seli kuja mpaka kwenye organisms.
There is the speed of transferring information from cell to tissue or to organism.
Mimi ninavyokuangalia hivi ni hii muunganiko wa seli mpaka kwenye organisms.
As I looking at you, it is a connection from cell to organism.
Wale waliosoma wanasema coordination,
Those who studied biology called coordination.
yaani muunganiko.
Connection.
Si umeelewa mpaka hapo?
Are you there?
Sasa ukikasirika ukakorofisha seli,
If you get mad, you distract cell.
tayari hapo umetengeneza mfumo ambao tishu haiwezi kuistahimili,
Already bring trafficking that tissue cannot sustain.
kwa sababu tishu
Because tissue,
ndipo panapatikana hii nini tunaita mishipa ya damu
that is where there's blood vessels
ambayo inapeleka damu, inapeleka maji.
that is transfer blood and water.
Sasa ukikasirika, hii mishipa inajificha,
When you get mad, these muscles hide
shrink, inajificha ndani.
in a
Inazama ndani. Ndio unaona mtu akienda hospitalini wanamfunga kamba, wanapiga mkono ili mishipa ivimbe.
Inanyauka. That is why when you go to get tested, they find it.
Sijui mnanielewa?
Are you there?
Mnanielewa?
Are you there?
Kwa sababu amekorofisha seli zilizoko ndani yake.
Because it contradicts cells in the body.
Kwa mishipa imeona hili nzali linajificha.
The muscles are hiding.
Sasa unakuta
You find when you drink water, others supposed to go to the feet.
ukinywa maji kuna mengine yanatakiwa yaende kwenye mguu. Ukila chakula kingine kiende kwenye miguu, kingine kije kwenye masikio, ili sikio lako lipewe energy ya kusikia.
When you eat, other food supposed to go to the feet, others to the ears. For ear to get energy to hear.
Kingine kije kwenye macho, ili jicho lako lipewe nguvu ya kuona.
Others to the eyes. For your eyes to be energized to see.
Sasa wewe umekasirika, mwili unachokifanya unadampo kile chakula,
But you got mad. What the body is doing is dumping the remaining food.
hakiendi kwenye macho,
Does not go to the eyes.
kwa unapata pressure ya macho.
And you get eyes pleasure.
Mnanielewa mpaka hapo?
Are you there?
Unashangaa misuli
You'll be surprised your muscles does not function well.
haifanyi kazi, unaanza kusikia uchovu, yani mwili umechoka.
You start to feel yourself tired.
Ni kama vile tupitishe skani ya kwenye huu mlango.
It's like, and we want to pass with the scanner at the door of the church.
Inawezekana kweli?
Is it possible?
Kuna vitu vitaharibika hapo, si ndio?
Things will be destroyed.
Sasa ndivyo ukikasirika, kuna vitu unavilazimisha vipite kwenye tishu
That is how when you got mad, you forcing some things to penetrate through tissue that is not required to penetrate there.
ambavyo havitakiwi vipite. Kwa kuwa umevilazimisha,
Because you forced them,
unabaki na maumivu.
you remain with the pain.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Ndio maana Mungu hapendi ukasirike,
That is why God does not want you to be mad.
hapendi uzile.
Don't want you to quit.
Kwa unasababisha, kwa mtu mwingine akikasirika anasikia kichwa kinamuuma, si ndio?
When someone got mad, they feel headache
Maana yake kule oxygen imeshindwa kwenda,
because of oxygen failed to go.
energy imeshindwa kwenda.
Energy failed to go.
Chochote unachokisikia ni maumivu kwenye mwili wako, ni indicator
Anything you feel at the pain is an indicator of the event that you conducted.
ya tukio ulilofanya wewe. Sasa ndipo unakuta sasa tissue ikishindwa kufanya kazi
When tissue failed to function,
na organ nazo zinashindwa kufanya nini?
even organ will fail to function.
Kwa figo inashindwa kuchuja sumu.
Kidney will fail to filter the poison.
Sio umeelewa mpaka hapo? Ikishindwa kuchuja sumu nini maana yake?
When it fails to filter the poison,
Mwili wako unaanza kuathiriwa.
your body will start to be affected.
Kwa unashangaa mtu tayari figo anaanza kuvimba mwili, anavimba, anavimba, anavimba.
And you started to get fat.
Kwa sababu lazima ujue figo ina kazi gani, ini lina kazi gani,
You have to know the function of the feet, of the kidney, the lungs.
bandama zina kazi gani. Bandama, spleen, of course kama spleen. Eti nesi inaitwaje? Eh? Spleen, yes.
Okay.
Yeah. Kuna kidney, kuna yes.
There is kidney.
Na hiyo inaitwa spleen. Kwa lazima ujue ina kazi gani.
You have to know the function of it.
Ukikorofisha kimoja
If you contradict one of them,
umeharibu, tunasema ile coordination.
you destroy the connection, ule muunganiko.
Kwa hiyo ukikorofisha seli,
If you distract cell and you contradict tissue and organ.
umekorofisha tissue, umekorofisha na organ. Kwa hivyo wa kufokafoka tu, kuna vitu na vidistract kwenye mwili wako.
If you always shout, you distract some things.
Sasa magonjwa ya namna hii,
The sickness like this,
huyu mtu lazima afundishwe ukweli.
this man has to be taught the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni magonjwa yanayoanzia na psychology problem.
It is the sickness started with the psychological problems.
Na magonjwa haya yanaweza karisishwa kizazi baada ya kizazi.
And this sickness can be inherited from one generation to another.
Unaweza kukuta mamako alikuwa mbea na wewe umelisi ule umbea.
Maybe your mother was a gossiper and you can partake To be a gossiper.
Unalisi umbea.
You inherited the gossiping
Kwa sababu ni magonjwa ya kipumbavu.
because it's the sickness of an ignorant.
Kwa hiyo kundi la magonjwa haya ndio moja la kwanza ni hilo,
The group of this sickness, one of them with that.
gossiping,
Umbea,
insult,
matusi,
fornication,
uasherati,
killing.
mauaji
Ni magonjwa yanayotokana na upumbavu au ni matukio yanayotokana na upumbavu.
are the event or sickness comes from an ignorant.
Sasa watu wa namna hii sasa
People like this
huwa hawafikishi miaka 70,
cannot make it to the seventh age.
wako chini ya miaka 50,
They are under 50 years.
wakifika 60 ni bahati.
When they reach 60, slack.
Kwa ukiangalia kwenye boma lenu
When you look at your household,
utagundua mko kwenye kundi gani.
you discover in which group are you.
Baba yako alifika 60, alivuka?
Was your father make it to 60 or he crossed over?
Kama hakuvuka, mnatembea na hii laana.
If we didn't pass,
Yesu oye!
Jesus oil.
Yesu oye!
Jesus oil.
Uponyaji wake nimeshaelezea, hata ukisoma ile Petro wa kwanza mbili,
First Peter 2,
no, First Peter chapter 1 verse 22 to 23 inazungumza kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili.
speaking about be born again.
Kwa hao watu watakiwa wazaliwe mara ngapi? Waache matusi, waache umbea, waache uzinzi, waache hiki, waache kujiwazia mabaya. Kwa wakizaliwa mara ya pili wanakuwa kiumbe kipya.
These people has to be born again, quitting gossiping, fornicating, thinking negative and all that.
Namba 2, magonjwa ya kutokumwamini Mungu.
Number 2, diseases of not believing God.
Warumi 1:28, tusomee Kutoka 15:26, ndio twende hapo. Warumi 1:28 wanaifahamu. Twende kwenye Kutoka
Kutoka
15 tuanzie 25.
verse. Neno linasema, naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu uko, akawaonya uko, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
26.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Kuna magonjwa ya watu wa Misri.
There is the sickness for the Egyptian.
Hello.
Hello.
Haya magonjwa yanatokana na mtu kutokumwamini nani? Mungu.
These are the result of people not to believe in God.
Magonjwa haya hata ufunge, uombe, ukemee,
Even if you fast, pray and rebuke him,
hayatoki mpaka huyo mtu aondoke kutokumwamini Mungu, amwamini nani? Mungu.
can never be depart from the person until he or she believe in God.
Kwa hiyo ukibaini kwamba inatokana na kutokuwa na imani,
If you discover comes out of your be not of faith,
mtengenezee imani,
create a faith first.
mfundishe mpaka imani iingie.
Teach him or her concerning faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
This is a dangerous group
Ni kundi hatari sana,
because they cannot heal until you make reconciliation to God.
kwa sababu mpaka watakapokuwa wamefanya upatanisho na Mungu,
You cannot heal them
huwezi kuwaponya
until you make reconciliation.
mpaka umefanya upatanisho.
When you make reconciliation,
Unapofanya upatanisho,
the mercy of God come upon them.
huruma ya Mungu itakuja juu yao.
But if there are no reconciliation,
Kama hakuna upatanisho,
no matter how you energize to heal him,
haijalishi utatia bidii kuwaponya kiasi gani, Hawawezi kupokea uponyaji.
They cannot be healed. It is because
Kwa sababu
wamegombana na Mungu wao.
they fought with their God.
Wamegombana nani? Na Mungu wao.
They fought with their God.
Yaani sawa na mimi uje kwangu hapa. Naambia mchungaji niombee.
For instance, you came to me, Pastor, pray for me.
Lakini kumbe ule ugonjwa umetokana na wewe kugombana na nani?
Why that sickness
Na Mungu.
comes after fighting with God.
Hivi mimi naweza nikamwamulisha Mungu kweli?
Can I be against with God?
Hapana. Siwezi kumwamulisha nani?
I cannot command God.
Mungu. Ila nitakachokifanya na kupeleka kwa Mungu wako.
But what I will do, I will take you to your God
Upatane na Mungu.
to reconcile with him.
Sasa kwa hiyo ugonjwa huu
So this sickness
ni ule wa toba.
is of repentance.
Ndio ile namba 2, damu ya nani? Damu ya Yesu.
That is number 2, the blood of Jesus.
Kwa hiyo huyu mtu aende apige magoti, Mungu nisamee, nirehemu, nitakase, nioshe. Anafanya nini? Upatanisho.
Is until someone goes before him kneeling down, repent and do reconciliation.
Amen. Amen. Na hii inaweza ikakupata hata kama umetoka kwenye familia ambayo ilikuwa haina imani.
And this can appear to you if you came from the family with no faith.
Magonjwa yanayopatikana ni machache tu nimeelezea. Yanayopatikana katika huku
A few sickness as follows.
ni kama yafuatayo.
As follows.
Umaskini.
Poverty.
Soma vizuri ile Kutoka 15 ile itakueleza vizuri.
Lead it, Exodus 15.
Na Kumbukumbu la Torati 28, 15.
And Deuteronomy 28:15.
Kwa huku utakuta kuna umaskini, utasa, ukoma,
There is poverty, barrenness, lepers,
leprosy, miscarriage,
leprosy, kuharibika mimba,
unmarried,
kutokuolewa
and a short lifespan,
na kuwa na muda mchache wa kuishi,
failures,
kushindwa,
accident,
ajali,
and a massive epidemic striker. Massive epidemic striker. Yani mapigo ya ghafla.
a suddenly plague you.
Yes. Nirudie tena, nimeenda haraka haraka. Magonjwa yanayotokana na kutokuamini,
Sickness comes out of unbelief,
umaskini, kwa sababu Mungu ndio anayetoa utajiri.
poverty, because God gives riches, leprosy,
Ukoma, kuharibika kwa mimba.
miscarriage,
Mke mwema anatoka kwa Mungu, anaweza kukuzuia usimpate kwa kutokuolewa au kuoa
not to be married
au kutokudumu kwenye ndoa.
or lasting in a marriage.
Kama nilivyowafundisha, ndoa ni taasisi ya nani? Ya Mungu.
As I taught you, marriage is a God's institution.
Kwa Mungu ndio anayekupa mume bora na mke bora.
It is God who gave you a good wife and a husband.
Lakini short life span,
Dying premature, kufa mapema,
kufeli,
kushindwa,
ajali za mara kwa mara,
an accident,
hofu na mashaka
fear and doubt,
because of lacking of security of God,
kwa sababu ya kukosa ulinzi wa Mungu,
na mapigo ya mara kwa mara.
and plague you constantly.
Sasa mtu huyu kwa sababu haamini,
This person, because does not believe,
mara nyingi ndoto anazoziota ni za kukimbizwa kimbizwa.
all the dream they have is of chasing or be chased.
Yaani anaota kila mara wanamtafuta na mabunduki
Every day they dream being chased and with the blazing.
na mapanga. Ukiona hivyo
If you see so,
kuna vitu huamini.
there is the things you don't believe.
Unanielewa mpaka hapo?
Do you understand?
Yesu oye.
Jesus oil.
Yesu oye.
Jesus oil.
Kwa kuna vitu vinatokea huamini, yani ukiambiwa hiki kama huamini, huamini wachungaji, huamini watumishi.
You don't believe pastors and servants.
Kwa unakosa ule ulinzi.
You miss the security.
Sasa huyu mtu ili aponywe
For the person to be healed,
lazima kwanza aamini.
first of all must believe.
Yesu akamwambia,
Then Jesus taught them,
kwa ugumu wa mioyo Yao.
For the stiffness of your heart.
Ni watu ambao wamekosa imani.
They lack faith.
Ukishakosa imani na mimi mtumishi wa Mungu,
When you lack faith with I as the servant of God,
ukakosa imani na watumishi wa Mungu,
you lose faith with the man of God.
haya ndio magonjwa yatakupata.
These are the sickness that will be your portion.
Kasome Kumbukumbu la Torati 28 ile 15.
Go and read it Deuteronomy 8, 28:15.
Yale ndio yanatokana na kutokumwamini nani? Mungu.
That comes from not to believe in God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Jesus praised.
Ni magonjwa yanayotokana na kutokutii amri.
And the sickness comes of not to obey the commands.
Ndio maana unaona wakati ule wa Musa
That is why in the time of Moses,
walikuwa wanakufa ovyo, vifo vya ghafla.
they were dying suddenly.
Unashangaa dubu wamekuja wamewalalua. Dubu.
Or bears came and attacked them.
Unashangaa tu ardhi imepasuka imewameza.
Or the earthquake appeared and swallowed them.
Ni magonjwa ambayo ni ya ghafla tu. Fu, fu, fu.
It is the sudden sickness.
Wakati ule wa Joshua unakuta anateketeza kizazi kizima.
In the time of Joshua, he was destroyed the whole generation.
Kwa ni kama pandemic fulani inatokea kwenye familia yako.
It was like a plague.
Hello.
Hello.
Na ikitokea hiyo pandemic,
When the plague appear,
inapitia kila kitu.
go with everything.
Nyumba zinabomoka, biashara zinaharibika, ndoa inavunjika, hiki kila kitu.
The house will be broken and business will be scattered.
Ni kwa sababu kuna vitu umeondoka kwenye ile line ya Mungu.
It is because you are out of God's line.
Naeleweka mpaka hapo?
Do you understand?
Nimeeleweka eh?
Do you understand?
Nimeeleweka eh?
Do you understand?
Yanayotokana na shetani, namalizia hapo kwa kifupi.
That comes out of devil.
Biblia inasema shetani kama simba aungurumaye,
The Bible says the Satan is like a roaring lion,
akizunguka
going there and there, seeking for the someone to swallow.
akitafuta mtu ammeze. Sasa huyo mtu anamtafutia wapi?
And where is seeking for the person?
Na yuko wapi?
And where is it?
Na anajuaje huyu mtu ni wa kumeza?
How does he know this is the person to swallow?
Ni kwa kuangalia tabia zako.
Is by looking your behavior.
Kuna magonjwa yanayotokana na tabia mbaya.
So there is sickness comes of bad habits,
Tabia,
characteristics, your familiarity.
mazoea. Kwa shetani akishaona umezoea,
When devil saw you with familiarity, for instance,
kwa mfano, mimi si mtumishi wa Mungu, si ndio?
am I the servant of God?
Ukiweka mazoea yaliyopitiliza na mimi,
If you have more familiarity with me,
au mimi nikaweka mazoea yaliyopitiliza na Josephat,
or have I have familiarity with Josephat, what will happen?
nini kinachotokea hapo? Nikueleze kitu.
Can I tell you this?
Itafika atakachokisema Josephat nita criticize.
Sometimes I will criticize what Josephat will say.
Atakachokisema nitaona ni cha kawaida.
I will see what he spoke as normal.
Simeelewa mpaka hapo? Na nitaanza kumsengenya au kusema vitu ambavyo sivyo.
And I will start gossiping and speaking arrogant about him.
Sasa shetani yuko hivi,
So the devil is like this.
huwa anakuja kukujaribu
Come to test you
pale umepozoelea kitu.
when you are familiar with something.
Maana ukishakizoelea kitu
When you have familiarity with something,
tayari hakina thamani tena kwako.
already has no value to you.
Sikiliza.
Listen.
Kipindi Yesu amefunga,
When Jesus fasted
alipokuwa na shauku ya kufunga,
and was eager to fast,
shetani hakumwendea.
devil didn't go there.
Lakini Biblia inasema alipozoelea nini? Ile njaa.
But when he was familiar with hunger, that is where the devil came to test.
Ndipo shetani akaenda akamjaribu. Sasa shetani huwa anawajaribu watu waliookoka kwa kufanya mazoea.
Devil tested those who got saved by doing familiarity.
Kwa mfano, hii ni madhabahu, si ndio?
For instance, this is the altar.
Kwa mtu anakuja anazoelea tu kwamba hata akikaa hapa na viatu,
Someone come with familiarity
yani hajisikii huku ndani kwamba hii ni nini?
and even climb with the shoes.
Ni madhabahu. Huyo mtu ameokoka.
Don't even feel this is the altar, and he got saved.
Sijui unanielewa mpaka hapo?
Do you understand?
Yesu oye.
Jesus oye.
Yaani anakuja tu madhabahuni, ni zini, sawa.
Come to the altar as normal, as usual.
Nisizini. Yaani hivyo. Sio unaelewa mpaka hapo?
Do you understand?
Kwa huyo mtu amezoelea nini? Madhabahu. Hana heshima.
This person has familiarity with the altar, has no respect.
Labda huyu ni kameramani, si ndio?
Maybe this is the cameraman.
Akizoelea kwamba ile ni kazi ya kawaida,
When you have familiarity with his duties,
manake shetani atatumia kule kuzoelea ile kazi aiharibu kazi.
devil will use his familiarity to destroy the work.
Wewe umepewa nafasi, ni askofu, ni nani, ni nani.
You have been given position, your bishop or anyone in the church.
Naamini hivi,
I believe
siku ulivyopakwa yale mafuta na Josephat,
the day you were anointed with apostle,
kuna shauku iliumbika wapi?
you had eagerly created in your heart.
Ndani yako. Ukasema nikifika nitafunga, nitaomba, nitaweka mipango yangu vizuri, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki.
And you said, when I leave there, I will fast, I will pray, I will put my things in order, I will do this and that.
Kwa nini sasa hivi ufanye?
Why you don't do the same?
Ulizoea kazi.
You were familiar with the work.
Kwa ile mipango yote shetani ameipeperusha. Pup.
The plan that you had, the devil scattered them away.
Yaani alizunguka tu. Akazunguka, oh, huyu bado ana moto yeye.
He surrounded you to see if you have power or not.
Okay. Sawa. Anazunguka, huyu bado yes.
He surrounded and see if you have power or not.
Bado anafunga, yes.
And you still fasting.
Yeah, anazunguka tu.
He still surrounds.
Okay. Ulipoanza sasa,
When you start to say
ratiba zenyewe zimekuwa nyingi.
that too much schedule, he is hearing, he started.
Anasema ameanza. Amefanyaje? Ameanza.
He started.
Mchungaji mwenyewe TRA huyo wa mbinguni. Okay, ameanza.
Our pastor is revenue officer.
Kila siku fungu la 10, fungu la 10, ameanza.
Every day is all about tithe.
Leo sijui niende kanisani, sijui nisiende.
Today should I go to church or not?
Shauku umefanyaje?
You have lost your eagerness.
Imeondoka. Ndipo shetani anakuja kumvamia huyo.
That is where the devil is coming to attack the person.
Hello?
Hello.
Manake amezoelea maagizo.
That means he is familiar with the commandments.
Na ndio kilichofanyika pale bustani ya Edeni.
And that is what happened at the Garden of Eden.
Baada ya Adam kuizoelea ile bustani,
After Adam have familiarity with the garden,
akaacha kumwekea ulinzi mke wake. Na mke wake
he stopped protecting his wife.
akaona kila kilichoko mle acha kawaida.
And the wife saw everything before her was no more.
Wewe angalia yale maswali katika ile sura ya 3.
Look at the question in chapter number 3.
Shetani anamwambia eti ndivyo Mungu alivyosema?
The devil is asking, is it what God said?
Hivi ni kweli Mungu amesema hivyo?
Is it what God said?
Eti mkila
That when you eat,
mtakufa?
you will die.
Akamwambia mtakufa.
You will never die.
Kwa sababu alizoelea nini? Maagizo.
Because he had the familiarity with the commandments.
Sasa kuna magonjwa ya namna hii
The sickness of like that
ni yale ya mashambulizi pia ya haraka.
are the sickness of the attack.
Ndio maana Biblia inasema hivi,
That's what the Bible says.
aliyekwisha kuonja kipawa
The one who tests the gift and carry the spiritual gift, when he fall, it is very hard to renew him or her,
akazibeba zile kalama za Roho, akianguka ni ngumu kumfanya awe pia, kwa sababu huyu huwa anakamatwa na kushindiliwa kweli kweli.
because he captured and be oppressed with the devil.
Na shetani akimkamata atamtwisha magonjwa yote.
And when the devil capture him or her, will give him all the sickness,
Yaani atamshindilia magonjwa yote,
will oppress you with the sickness, all the problems, all the burdens, all the troubles, all the noises will oppress you very well.
matatizo yote, mizigo yote, shida zote, kelele zote, atamshindilia kweli kweli. Ndio maana ikasema ni ngumu tena kumtoa pale.
That is why the Bible says it's very hard to renew the guy.
Yaani shetani anaweza akamshindilia pale mpaka akamuua.
The devil can oppress the person until he dies.
Kwa sababu ameelewa kweli, ameiacha.
Because understood the truth and leave it.
Amepewa nafasi, ameikataa.
Given a position and reject the position.
Amepewa majukumu, ameyakengeuka.
Given a responsibility and turn from the responsibility.
Kwa anachokifanya shetani, analeta uzito kwenye ndoa,
What the devil is doing is bringing the hardship in a marriage, in a business.
kwenye biashara, Yaani hii ina include magonjwa A na B yote niliyosema.
This including A sickness and B.
Kwa usiposimama kwenye nafasi,
If you don't stand in your position,
haya yanakuja.
this will be your portion.
Biblia inasema sisi ni wafanyakazi na nani? Na Mungu.
The Bible says we are co-workers with God.
Sasa usipofanya kazi na Mungu, atakuja shetani akupe kazi.
If you don't work with him, the devil come and give you work.
Nimeeleweka mpaka hapo?
Do you get it?
Bado unaumwa mpaka sasa hivi?
Are you still sick?
Sasa hebu tafakari, magonjwa ulionayo yametokana na nini?
Then meditate. Where that the sickness that you have came from?
Kama ni ujinga,
If it is in an ignorant, seek for the word.
tafuta neno. Yaani penda kujifunza neno.
Desire to lead the word of God.
Kama huamini kuhusu utoaji,
If you don't believe in giving,
rudi katubu, ufanye mapatano.
return and repent, do reconciliation with God.
Amen. Amen. Kama unaona uzito kwenye maisha yako,
If you see hardship in your life,
acha kuzoelea kazi.
stop familiarity in the work of God.
Acha kuzoelea kazi.
Stop be familiar with the work of God.
Kwa hayo ndio mambo matatu ambayo magonjwa yanapatikana kwa mwanadamu.
Those are the things that produce sickness to the human being.
Ingawa yapo mengi.
Although there are many.
Juma lijalo nitaeleza moja baada ya mengine.
Next week, I will explain one after another.
Ukielewa umeponywa.
If you understand, you got healed.
Nafanya summary sasa.
I summarize.
Tumepata makundi mangapi? Matatu ya magonjwa, si ndio?
We got three groups of sickness.
Kundi la kwanza la wajinga,
First, of an ignorant.
si ndio? Kundi la pili la wasioamini.
Second, of unbeliever.
Kundi la tatu yanayotokana na ibilisi,
And the third comes from the devil.
kama simba anayezunguka akitafuta mtu.
At the surrounding lion seeking for the person.
Uponyaji tunao aina ngapi? Tatu.
And we have three kinds of healing.
Kuna uponyaji kwa jina la Yesu,
Healing for the name of Jesus.
ambapo kumebeba mamlaka.
That is where we get the authorities.
Damu ya Yesu, upatanisho,
The blood of Jesus, reconciliation.
si ndio? Alafu neno la Mungu,
Then the word of God, knowledge.
maarifa. Sasa mgonjwa akija,
When the sickness, the sicker come,
hayo mambo matatu zingatia.
consider these three things.
Muulize Roho, huyu ugonjwa huu umetokana na nini?
Ask for the Spirit. Where does it come from?
Hapa nitumie jina la Yesu,
Should I use the name of Jesus, the blood of Jesus, or the word of God?
damu ya Yesu, au neno la Mungu? Kuna wengine wanarudisha pale ofisini.
Others, I return at the office.
Anakuja, mimi nimekuja kutafuta maombi.
They come, I came to seek for the players.
Naambia hapa maombi hayatafutwagi.
We don't seek for the player here.
Namwambia, naanza kumfundisha neno.
And I start to teach the person.
Wengi wanaokuja mle nawafundisha neno.
Many of them who came, I teach them.
Namfundisha kwanza neno, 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 neno.
I first teach them the word.
Kwa sababu iko hivi.
Because it's like this.
Biblia imesema katika Mathayo,
The Bible say in Matthew,
inasema kwamba pepo akitoka huwa haendi mbali.
it says, when the demon flee from the person, it doesn't go far.
Yaani mimi nikisema kwa jina la Yesu, pepo linatoka.
When I rebuke in the name of Jesus, the demon fled from the person.
Likishatoka lile pepo,
When they come out of the person, you cast it here, they stand beside.
umelitoa hapa, linasimama hapa. Linasema hupita mahali pasipo na maji.
They say they find the place with no water.
Lakini linaangalia ile nyumba imepambwa, iko tupu.
But looking the house, decorated, is empty.
Sasa wakishagundua yuko mtupu,
When they found you empty,
wanabaini nguvu iliyotoka humu ndani sio nguvu yake,
they discover the power that drive it out is not his power.
ni nguvu ya mchungaji.
It is the power of the pastor.
Hebu twende hapo kwanza.
Let's go.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu oye.
Jesus oye.
Ehe, ni ngapi? Tusomee. Pepo mchafu.
Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Ehe. Ndio. Asipapate.
Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Ndio.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupamba.
Ndio. Ndio.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Jumla wangapi hao?
Wanakuwa 8.
Wanakuwa 8.
Nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko hali yake ya mwanzo. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hichi kilicho kibaya. Mathayo 12
Sasa wewe unakazana, shindwa, toka, shindwa. Kumbe
kuanzia 43. Mathayo 12 kuanzia 43
Yesu oye.
mpaka 45.
Mnanielewa? Sasa pepo linagundua huyu
Demon discovered this person
alienda kanisani kutafuta maombi tu.
went to the church seeking for prayers.
Na maombi, nikwambie kitu.
And prayer. Let me tell you this.
Nishawahi kuwafundisha hapa.
I used to tell you.
Maombi yanatakiwa kila siku yafanyiwe kama renew, yani ana activate
Prayer has to be continuously.
kila siku.
Has to be daily task.
Ni kama hii simu.
It is like this phone
Hapa ina nguvu ya charge.
had the power of charge.
Kwa kadri inavyoitumia
The more I use,
charge inafanya nini? Inaisha.
that is the more I spend the charge.
Nisipoicharge,
If I don't charge it,
nitabakia na simu ambayo sina matumizi nayo.
will remain empty, have no use of it.
Simeelewa mpaka hapo?
Are you there?
Kwa kama unataka uombewe, manake nini?
If you want to be prayed of, what it means, you be the servant of prayer.
Ndio utakuwa mtumwa wa maombi kila siku naenda. Kila siku naenda.
Every day seeking for the prayer.
Kila siku.
Every day seeking for prayer.
Unakimbia kwa nani amekuja? Huyu hapo unakimbia. Huyu.
You learn to the prophets.
Huyu. Huyu. Nabii amekuja. Ana upako wa kuruka juu, unaenda.
Prophets came.
Pepo linaangalia.
Demons are looking.
Hivi huyu amenitoa.
He'll drive me out.
Ana nguvu?
Does he or she have power?
Biblia inasema wanachungulia.
The Bible tells us he is looking.
Wanaona mle ndani ni patupu.
And he see the inside is empty.
Kumbe lilitoka kwa nguvu ya mchungaji.
While chased away by the power of pastor.
Lilitoka kwa mtu ambaye ana mamlaka.
Chased by the power of those who have authorities.
Sasa huyu hana mamlaka.
Now you have no authority and remain alone.
Wanasema tunamkomesha sasa.
They said, we will deal with her or him.
Linaenda linatafuta mapepo makatili 7
They take another 7 cruel demons, even more than he was.
kuliko yeye mwenyewe. Maana yake nini?
What it means,
Kama ulikuwa unaumwa jicho
if you have high problems or head problems,
ama kichwa, wanaleta mapepo yatashika maeneo 7 ya mwili wako.
they will bring demons that will hold those 7 areas of your body.
Watakamata kichwa wengine, wengine mgongo, wengine miguu, wengine tumbo, wengine kifua, mpaka watimie 8.
They will catch your head, your back, other your feet, other your stomach, other your chest, until the number is fulfilled.
Biblia inasemaje?
The Bible says, the situation of the person will be worse than previously.
Hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndio nakwambia kuna mmoja anakuja ofisini anakuambia naumwa kichwa, naumwa tumbo, naumwa mgongo,
Other same, I have headache, backache, and stomach ache.
naumwa meno, naumwa kizazi,
I have dental problems and worms problems.
naharisha.
And I diarrhea.
Kwa unakuta ukiorodhesha hivi
When you shortlist,
unajua ni mapepo mangapi yamekamata.
you understand that there is 7 demons are dealing with you.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho,
Because in the realm of spirit, can I say this?
niseme kitu, kuna makundi 366 ya mapepo.
There is 366 groups of demons.
Kasoma kitabu cha baba,
Go and read the books of Apostles.
ameandika. Na yale makundi, kila kundi lina kazi yake, hayaingiliani.
Wrote it. And those group, each group has its duties. They are not contradict each other.
Maana yake nini?
What it means,
Ukishaanza kuzoelea kazi,
when you start to have familiarity with the work of God, there is a demons of familiarity.
kuna mapepo ya mazoea. Kwa Ibilisi anambia, hey,
And the devil is
nyie jeshi la mazoea,
the army of familiarity.
nendeni pale.
Go there.
Pepo la mazoea likija,
When the demon of familiarity came to you,
wanatuma na pepo la kiburi.
they sent also the demon of pride.
Kwa sababu yoyote yule ambaye ana mazoea ana kiburi.
Because anyone with familiarity has pride.
Wakishaona kiburi, pepo limeenda la kiburi,
When they sent the demon of pride,
wanatuma pepo la kutokutii.
and they sent the demon of unobedience.
Kwa unaona makundi yanavyoenda yanaongezeka.
Have you seen the group are adding?
Wakishaona wamekukamata vizuri vizuri,
When they catch you very well, that is where they impact you sickness and troubles.
ndipo wanaingiza magonjwa, matatizo, wanaingiza. Kuna mama mmoja napendeka kumtolea mfano, ni marehemu.
I used to give an example of one late lady.
Alikuja hapa ofisini hapa,
She came at the office paralyzed,
alikuwa ameparalyze. Kaparalyze upande mmoja hivi.
and one side paralyzed.
Alipokuja mimi nikamwombea.
When she came, I ministered to her.
Alikuwa mnene mnene hivi kama mnamkumbuka.
She was fat, if you remember.
Akawa ameponywa kabisa.
And she was totally healed.
Yaani aliponywa kabisa.
She was totally healed.
Nikamwambia mama, ya kupasa ubaki kanisani unamwabudu Mungu.
Then I told her, you're supposed to remain at the church worshiping your God.
Yeye akasema mimi na dini langu,
And she said, I have my religion.
mimi narudi zangu Katoliki.
I returned to my religion in the Catholic.
Aliniambia hivyo. Nikamwambia mama, no, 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 no.
I said, no.
Sikukataza usisali kule, ila aina ya nguvu iliyotumika kukemea mapepo inakupaswa ukae hapa hapa.
I don't deny you to go and worship. But the kind of power used to deliver you require you to remain at the same center.
Mamake na Grace huka ndo anamjua, ndo alinipeleka. Hello?
Hello.
Alikuwa anakaa hapo karibia na masista pale kwenye ile nyumba karibia na uwanja wa mpira hapa.
She was sitting around near the ground.
Yule mama akatoroka, akakimbia, akakimbilia Madaba.
And she escaped to Madaba.
Miezi minne nikawa nampigia simu apokei.
4 months I used to call her and she couldn't pick up my calls.
Tuma message, natuma message ajibu.
And I sent messages, she didn't reply.
Kilichofuata,
What followed?
mapepo yalikuja kaparalyze mwili mzima.
Demons came and she was totally paralyzed.
Yaani hata kidole kufanya hivi alikuwa hawezi.
They couldn't even do a locomotion.
Yalimwachia kusema na kukapua tu.
They left even to tickle the eyes and speaking.
Yaani akawa, yani kila kitu anafanya hapo, kila kitu hapo.
She was doing everything at the same place.
Kwa sababu alikuja kutafuta maombi akaondoka zake.
Because came seeking for the prayer and go away.
Sijui unaelewa mpaka hapo.
Do you understand?
Wakanipigia simu, mchungaji njoo.
And they called me, Pastor, may you come?
Ikapita kama wiki hivi, yani sipati ule mpenyo wa kwenda.
And the week comes, I didn't have a favor to go.
Nilivyoenda pale,
When I went,
sina wewe, sina nani. Kuna mtu alinipeleka pale na gari.
someone took me there with a car.
Kufika pale sioni ile, yani unajua kuna mtu ukimwambia unaona ile connection ya ndani.
When you pray to some others, you see the breakthrough.
Nilipofika pale hamna connection.
When I went there, there were no connection.
Nikamwambia mama nitakuja kesho.
And I said, I will come tomorrow.
Kesho yake sikupata nafasi.
And I didn't get the chance to go.
Wiki nzima sikupata nafasi.
The whole week passed.
Kilichofuata
What followed?
alikufa.
She died.
Alikufa.
She died.
Andiko likatimia la Mathayo ngapi?
The Bible was fulfilled in the Matthew.
Mwingine nawaambia hivyo ili muelewe principles za kiroho.
Other, I tell you to understand.
Mwingine anaitwa Ramadhani.
Another one called Ramadan.
Kuna kijana mmoja hivi alikujaga hapa anaumwa sana, Muislamu. Nikamwombea hapo hapo akapokea uponyaji. Kijana fulani mnakakumbuka?
I prayed for the one of Muslim teenager was sick and received an instantly healing.
Wewe unakakumbuka? Kalikuja hapa nikakohoa hiyo siku.
He came very desperate.
Siku hiyo nikapiga lile pepo akapokea uponyaji pale pale.
The same day, he received an instant healing
Aliletwa na huyu mlinzi wetu Noel.
and brought with our security guard.
Nikamwambia sasa hebu njoo ibadani.
And I told the boy to come to service and promised to come.
Akaniahidi, kumbe amenidanganya. Nikawa namfuatilia, namfuatilia, nampigia simu.
And I did my follow-up calling and text.
Haji, fuatilia, haji.
Does not come.
Kama wiki 3 nyuma zilizopita,
3 weeks ago,
Roho akaniambia mpigie simu.
the Spirit called me, told me to call him.
Nikaingia, nikaangalia namba yake, nikampigia.
Then I seek for his number and called.
Ilifika mahali hata kupokea simu apokee.
It reached to the point he couldn't even pick up my call.
Sasa kumbe Roho alinishuhudia nimpigie mkini aje aokoke.
Then the Spirit witnessed to me to call for him to get saved.
Kilichotokea,
What happened?
alipitiwa na bodaboda siku hiyo hiyo. Yaani
He got an accident with motorbike.
nimempigia kama leo akupokea.
The same day he couldn't receive my call.
Kesho alipitiwa na bodaboda,
The other day, got an accident
mgongo umevunjika mara hizo mara tatu.
and he got back fracture 3 times.
Hivi ninavyoongea na wewe yuko Muhimbili.
As I'm talking to you, he's at Muhimbili.
Peramiho walishindwa, Mbeya walishindwa.
Peramiho failed, Mbeya,
Yesu hayo.
Jesus oil.
Mnaelewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Tumika.
Save.
Muamini Mungu.
Believe God.
Usije kwa sababu unataka nini? Yaani Mungu yuko hivi.
God is like this.
Sababu ya kukupa uzima wewe
The reason to make you alive is for you to save him.
ni ili umtumikie. Nukta, hamna kingine.
That's it.
Yaani hamna kingine.
There is no other way.
Sababu ya wewe, yaani nikikuombea hata leo ukaponywa.
When I pray for you today and you receive the healing,
Si kama yule kijana alivunjika mgongo, unajisikiaje sasa hivi?
it's like the boy who got a bone fracture.
Alikuwa hawezi kukaa. Si ndio? Hebu mpelekee mic tumsikize pale.
Bring the mic to him.
Peleke. Mpeleke tu hiyo. Unajisikiaje sasa hivi baada ya kukuombea juzi? Alikuja mgongo, yani sio amevunjika mgongo, sio eh? Niwekea mkono hapa. Juzi akanipigia simu, baba, nilikuwa siwezi kukaa, sasa hivi nakaa. Nikamwambia ndio hatua ya kusimama hiyo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na leo nakuwekea mkono tena mpaka unasimama. Unajisikiaje? Hebu tuambie.
Safi.
Ulivyokuja ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi?
Hapana.
Nini unajisikia sasa hivi?
Saizi najisikia mwili mwepesi tu.
Unajisikia mwepesi?
Ndio.
Ulikuwa unaweza kukaa?
Hapana.
Uliniambia uliweza mwenyewe kukaa kwenye kiti, si ndio uliniambia?
Ndio.
Hebu sema ilikuwaje? Yaani ulikuwaje na sasa hivi ukoje? Sema. Jisikie tu huru.
Toka nilipokuwa mwanzo na saizi kuna utofauti.
Ndio.
Utofauti wa kwanza, kukaa nilikuwa nakaa kwa shida mno. Na mgongo ulikuwa unauma.
Mgongo ulikuwa unauma.
Ndio. Toka tofauti wa pili, toka nimeingia kwenye maombi.
Nini?
Utofauti wa pili. Toka nimeingia kwenye maombi. Nimeona kuna utofauti mwingine tena.
Unauona?
Ndio. Na bado nazidi kuona.
Ndivyo Mungu anavyokuponya hivyo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Mnamkumbuka walikuwa wanamwita hapa wamemshikilia, si ndio? Juzi nikamwambia wakamfungua, nikampaka mafuta kwenye mgongo kwenye ibada hapa, mnakumbuka? Ilikuwa ni ibada ya katikati. Ijumaa. Tena Ijumaa iliyopita, si ndio? Nikamwambia mvueni nguo, akamvua nguo mgongoni, nikampaka mafuta, nikaweka kesho yake ananiambia baba, nimetoka nje nimekaa. Yaani walikuwa wananikalisha, sasa hivi nimekaa mwenyewe. Pige Bwana Yesu makofi wewe. Si ndivyo ilivyo mwanangu?
Ndio.
Sasa utamwacha Yesu kweli?
Hapana, siwezi kumwacha.
Unaweza kumkimbia Yesu kweli?
Yesu akimbiliki.
Akimbiwi.
Ndio.
Usije ukamkimbia. Amen. Mbarikiwe sana. Pigie Bwana Yesu tena makofi. Wow. Kwa unaona uponyaji jinsi unavyokuwa, eh?
Have you seen how the healing is?
Mungu anakuponya ili umtumikie.
God is healing someone for you to save.
Sasa changamoto iko hapa.
The challenge is,
Kama hajakukuta huwezi kujua.
if they didn't face you, you cannot know.
Na unaweza ukanipuuzia ukamdharau mtu yeyote.
And you can even despise and despise God.
Lakini kumbe kuna watu wao, siwezi kusema yote, kuna wengine tunawafichia siri. Wanakuja ofisini wengi,
I cannot say all others are secret.
wanapokea uponyaji hapo hapo.
They receive an instantly healing.
Lakini kuna mwingine amekaa hapa anaona kama vile kawaida anapuuzia.
But others are here with familiarity, despising what it means.
Manake nini? Ameshaingiza roho ya mazoea.
You already in familiarity.
Huyo mtu hata nikimwombea nikaweka na miguu juu nikamkalia, haponi.
Even if I pray to someone, cannot receive, cannot be healed.
Haponi. Yaani ukishaondoa ile hofu ya Mungu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mheshimu, nipe.
If you remove the fear of the Lord,
Yaani nakwambia hivi, hata niweke makalio, niweke juu, nichukue chupa la mafuta nimimine,
even if I sit upon you and pour the bottle of oil
mpaka ile roho ya mazoea itoke, ndio unaponya.
until the familiarity depart from you.
Nje na hapo tutapishana tu mlangoni, chu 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 chu.
Out of that,
Kila mmoja na kwake.
we'll be going contrarily.
Mimi nabaki na upako wangu, na unabaki na matatizo yako.
I remain with your my anointing and you remain with your sickness.
Nimeeleweka?
Did you understand?
Nimeeleweka? Nimefungia hapo, mbarikiwe.
Amen.
Nani amekuja ili aombewe? Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Yule ndio nitamuombea mimi, yule kule mwenye, naomba umlete hapa, mleteni hapa. Na wageni wote. Nani mgeni? Nyosha mkono. Okay. Sogea mbele. Kesho juma ngapi? Jumamosi. Unakuja? Unakuja. Naomba kwa sababu ya jambo hili wenyeji mje tuongee ofisini. Mnaonaje? Iwe private, si ndio? Eh? Au na nyewe tufunue hapa hapa. Hapa hapa eh? Ah, mimi kiniruhusu hata saa 3 natoka, hata saa 5 natoka. Njoo mwanangu. Ila kama uko serious njoo. Nisikukatize. Au kama unajisikia kwamba lazima nikuwekee mkono, we njoo. Hata usijali. Mimi niko tayari, nawapenda sana wana Ruvuma. Amen. Na nitawawekea ni mikono. Roho ananiambia niwawekee tu, msije mkarudi mikono mitupu. Oh, unaitwa nani? Nani? Gerefasi au Kindoli kuja ofisini. Unaendeleaje? Okay. Safi. Unasumbuliwa? Okay. Piga magoti hapo, mwambie Mungu unachokitaka. Sawa? Wewe ongea na Mungu wako hapo. Sawa? Mwambie tu, jitaje jina lako, umetokea wapi? Mwambie Mungu, mimi nimekuja, nina hili na hili, naomba unisaidie. Sawa? Hii ni madhabahu na Mungu anasikia kupitia madhabahu. Amen. Haya. Huyu haumwi, ana jambo lake, si ndio? Kwa lazima tumrudishe kwa nani? Kwa Mungu wake. Angekuwa anaumwa ningemuombea, si ndio? Yes. Unaitwa nani? Nikumbushe. James. Aya, kanyaga hapa miguu yako. Kanyaga miguu yako hapa. Mguu huwezi kunyanyua.
Geuzeni. Nataka sasa miguu itiwe nguvu. Sawa eh? Geuzeni. Naomba anointing. Naomba anointing. Naomba anointing. Okay. Naomba anointing. Okay. Wamekuwa na mpira wa haja ndogo. Okay. Jamani, umemwekea na mpira utaenda kutoka. Mimi namwamini Mungu nayemtumikia. Acha tu kwenye chupa Mungu. Bwana Yesu, hakuna unaloishindwa. Hebu inua mguu wake aweke kwenye kiatu changu. Yes. Na huu. Bwana Yesu, hakuna unachoshindwa. Weka vizuri mguu wake huu mguu weka vizuri. Yes. Baba, ninatangaza uzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nachokitaka kijana huyu arudi katika uhalisia wake ambao wewe ulimuumba tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Miguu hii ikaungane na ile misuli inayopeleka taarifa kwenye uti wa mgongo na kwenye ubongo, na nguvu ianze kupita ili kijana huyu asimame. Ninatangaza katika mamlaka yako, ninatangaza katika nguvu yako, ninatangaza katika uweza wako, kama ulivyofanya siku ya Ijumaa. Alikuwa hawezi kukaa, lakini sasa anaweza kukaa mwenyewe, na sasa hawezi kusimama, nataka asimame. Kila kimechoweka disconnection katika mifupa yake, katika misuli yake, katika seli zake, katika organ zake, katika tissue zake, na katika ile organisms yote ya mwili wake, Baba, ninaamuru nguvu yako ya uponyaji. Ninanyosha mkono wangu juu yake nikiamuru uzima uingie kwenye miguu, uingie kwenye uti wa mgongo, katika jina la Yesu. Ninaizuia hii tauni inayoendelea kwenye mwili wake na maumivu yanayoendelea kwenye mwili wake kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mapepo yote yaliyohusika na yakemea, ninatangaza nguvu yako ndani yake. Ripo sekele makuri ya masaka, katika jina la Yesu. Kama alivyokanyaga miguu yangu, ile nguvu uliyoweka ndani yangu ninaimimina kwake, iliyotoka kwa baba yangu mtume na nabii Josephat Elias Mwingira, ninaiamuru ingie ndani yake kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ndivyo inavyoenda kuwa na hakuna awezaye kupinga, katika jina la Yesu. Amen. Mvue socks. Kwa jina la Yesu natangaza uzima wako. Natangaza uzima wako. Natangaza uzima wako. Mungu aliye baba yetu wa mtume na nabii Josephat Elias Mwingira akuponye kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako na mweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umeisikiliza sauti yake na haja ya moyo wake, ukaijibu, e Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni. Na kila mamlaka yoyote iliyoko kinyume ninaikemea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe. Yesu oye. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako.
Sema, Bwana Yesu, ninakutolea sadaka, ninaomba uipokee kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Karibu kwa kutoa. Karibu kwa kutoa sadaka yako. Karibu utoe sadaka. Nani anajisikia anaumwa? Natoa room, utanipigia simu baadaye, sawa eh? Amen. Au keke unanishauri? Sikize wa kiroho. Yesu oye! Mbona mwitiki? Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa nilichokifundisha? Si uponyaji tosha? Eh? Sasa kama kuna mahali hujaelewa na unahitaji ukombozi, unahitaji uponyaji, nenda kasome afu nipigie simu, sawa eh? Au nitumie message, sawa, kwamba baba, mimi hiki kulingana na ulivyofundisha nimeelewa hapa, nimeelewa hapa, nimeelewa hapa, naomba sasa unisaidie, sawa eh? Alafu mimi nitakuelekeza na nitaomba na wewe kwa njia ya simu. Sema amina. Kwa sababu muda wetu umeisha, wache niwache mkapumzike ili mfike nyumbani salama. Lakini tutakutana Jumatano na Ijumaa, kutakuwa kuna mambo mazuri. Mungu awabariki. Tushiriki neema. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Nawapenda. Amen.